Na baada ya serikali kusitisha mpango wa pembejeo kwa bei nafuu, imebainika kwamba wakulima huenda wakakabiliwa na hali ngumu ya kutekeleza kilimo msimu ujao kutokana na gharama ya juu ya upanzi. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Collins Shitiabai, sasa viongozi kutoka maeneo yanayokuza chakula kwa wingi wanaitaka serikali kushirikiana na mashirika mbalimbali humu nchini ili kuwaondolea dhiki wakulima.
Takwimu kutoka shirika la takwimu nchini zaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 70 ya Wakenya wanashiriki kilimo. Hata hivyo, tangu kuchipuka kwa virusi vya korona, wakulima wengi wanakabiliwa na changamoto, wengi wakiazimia kutekeleza kilimo kwa kutumia mbinu za jadi angalau wapate chakula na faida. Kutokana na hayo, washikadau katika sekta ya kilimo wameanzisha mpango wa kuimarisha uzalishaji wa chakula barani Afrika kwa kuwafaa zaidi ya wakulima 70,000 nchini kwa maarifa na mbolea.
In the wake of the COVID-19 pandemic, the number of people facing acute hunger could possibly even double. Yara is launching today Action Africa, Thriving Farms and Thriving Future, an initiative with the goal to mobilize and support over 75,000 smallholder farmers across the country to secure food production and improved security.
Kaunti ya Trans Nzoia ni miongoni mwa kaunti kutoka kusini mwa bonde la Ufa zinazonufaika na mradi huu, ambapo wakulima 6,000 watapokea magunia 14,000 ya mbolea ya takriban shilingi milioni 50.
We will have about 2,500 farmers benefit from this, but I know that Waziri is pushing hard, so there is a likelihood that that number can increase a bit.
Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Khaemba ameitaka serikali ya kitaifa kushirikiana na wataalamu wa kilimo kuwafaidi wakulima kwa mbolea yenye kiwango cha chini cha asidi ili kuimarisha uzalishaji.
But every year, year in, out, year in, year out, we are given one fertilizer that has contributed to the acidity of our soils.
Wakati huo huo, Khaemba pia ametaka Wizara ya Kilimo kutekeleza ripoti ya mapendekezo ya kuboresha kilimo cha mahindi nchini, akihoji kuwa imecheleweshwa sana tangu jopo lililopewa jukumu la kushughulikia swala hilo kukabidhi wizara husika ripoti yake.
But we are saddened, on the other hand, that the report of the task force on maize, as I stand here, I do not know where it is.
Wakulima wanasema msimu wa mavuno umewadia, ni msimu ambao unawapa shinikizo kuanza matayarisho ya msimu wa upanzi. Hivyo basi wanawataka washikadau kushirikiana na serikali ili kuwawezesha kupata mbolea ya bei nafuu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.